Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media TZ? Tumekutana tena wakati mwingine na hii ni podcast ya wawekezaji Leonbet. Saidi, karibu sana.
Asante sana bwana.
Wewe ni mchambuzi kutoka Kiswaga Media ambao tunaenda kutazama mechi ambazo zinaenda kubashiriwa kutokana kwa wawekezaji wetu Leonbet.
Yeah. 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 Yeah.
Na Leonbet uzuri wake bwana, ukibashiri, ukipatia, hawachelewi.
Yeah. Yeah. Malipo faster zaidi ya upepo.
Wale jamani balaa kabisa.
Yeah. Hamna kona kona.
Hawana kona kona.
Yeah, yeah.
Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa Saidi kwamba wabashiri kupitia wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi wewe unaenda kuwarahisishia hilo jambo.
Yeah, yeah.
Na weekend hii kuna EPL.
Yeah. Michezo ni mingi sana.
Michezo ni mingi sana.
Yeah.
Tukiangalia kuanzia Jumamosi ambapo kuna mchezo kati ya Sunderland, kuna mchezo kati ya Brentford dhidi ya Burnley.
Yeah. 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 Yeah.
Huu mchezo tunabashiri vipi huu?
Mimi bwana, huu mchezo pale Leonbet, wawekezaji niwaambie, kama unataka kupata vibunda, mchezo kati ya Brentford na Burnley, Brentford wakiwa nyumbani, mara nyingi bwana wanashambulia sana, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Ni mchezo ambao naweza nikasema nampatia Brentford ashinde, lakini huu mchezo both team to score, GG pia inatoa.
Ndio.
Yani Brentford ashinde, lakini pia GG inatoa.
G inatoa.
Yeah.
Okay.
Ukienda pale Leonbet hivyo, Brentford ashinde na GG wafungane.
Inatoa. Bila shaka wamekusikia na wamekuelewa kabisa.
Yeah, yeah.
Lakini mchezo wa pili Saidi hapa tunaona ni Manchester City dhidi ya Leeds United.
Yeah. Yeah.
Na hii Manchester City yuko pale Etihad.
Etihad. Huu mchezo Manchester City na Leeds, juzi Manchester City kafungwa nyumbani na Bayer Leverkusen.
Ndio.
Sawa? Na watu wengi walikuwa wamempatia. Sasa mchezo huu pia mchezo huu pia niwaambie wawekezaji, huu mchezo Manchester City yuko nyumbani na Leeds.
Kwa hiyo wakaliwa. Ndio.
Mimi sioni nafasi tena nyingine Man City kupoteza huu mchezo.
Ndio.
Huu mchezo Manchester City atashinda, lakini pia GG inatoa.
Inatoa.
Kwa hiyo wewe kama mwekezaji pale Leonbet, GG inatoa, lakini pia Man City anashinda.
Okay. Bila shaka wamekusoma kabisa.
Yeah, yeah.
Lakini tukitazama mchezo mwingine tunaona Sunderland dhidi ya FC Bournemouth.
Yeah. Yeah. Bwana Sunderland bwana wako Stadium of Light nyumbani kwao dhidi ya Bournemouth.
Na hii Sunderland yuko nyumbani. Ndio. Ndio.
Huu mchezo mimi bwana nikwambie Sunderland ni wa moto kweli kweli.
Yes.
Wakina Shaka, lakini pia wakina Sadiki Mkongo yule. Kwa huu mchezo mimi ninavyouona, huu mchezo naweza nikaweka sare.
Ndio.
Lakini GG pia inatoa.
Inatoa, ndio.
Yaani sare kwa maana inaweza kuwa 2-2, 0-0, 1-1, lakini huu mchezo sare kwangu mimi.
Ndio. Ndio. Kwako wewe.
Yeah.
Bila shaka. Na tukiangalia mchezo mwingine hapa tunaona Everton dhidi ya Newcastle United.
Everton katoka Old Trafford, kashinda, kamfunga Manchester United goli 1.
Yes.
Lakini huu mchezo wako nyumbani kwao dhidi ya Newcastle.
Ndio.
Mimi naweka GG, both team to score.
GG. Okay.
Yeah.
Lakini vile vile tukitazama mchezo mwingine hapa tunaona Tottenham Hotspur anakutana na Fulham.
Huo mchezo ni London Derby.
London Derby hiyo.
Spurs na Fulham.
Ndio.
Hii ni London Derby. Mimi pia naweka GG, both team to score.
Ndio.
Watafungana.
Lakini kubwa kuliko yote bwana Saidi, Jumapili.
Yeah, yeah. Ay, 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 ay.
Hiyo ndo balaa zito hilo.
Jumapili bwana, Chelsea na Arsenal.
Kuna Chelsea, matajiri wa darajani na washika mitutu wa London.
Na huku wale washika mtutu. Sasa huu mchezo kwenye kubashiri.
Kwanza Saidi, ikumbuke wametoka Champions League hawa.
Yeah. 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 Yeah.
Chelsea ametoka kumuua Barcelona, Arsenal ametoka kumuua Bayern Munich.
Yeah. Yeah. Kwa hii mechi nzito, mechi nzito.
Kwa hiyo wote wanakutana pale, mechi nzito, kila mtu ana harufu ya ushindi.
Sasa hii mechi pale kwa Leonbet.